Swali la pili lilikuwa linasema hivi: kuna fundisho gani kutokana na tukio lililomtokea Yeroboamu? Okay, ni tuangalie tukio lililomtokea Yeroboamu, tunalipata kwenye Wafalme 13 mstari wa 4. Ikawa mfalme Yeroboamu alipoyasikia maneno ya yule mtu wa Mungu, alipopiga kelele juu ya madhabahu huko Betheli, alinyoosha mkono wake pale madhabahuni akasema, mkamateni. Basi ule mkono wake aliounyoosha ukakauka, au tafsiri nyingine inasema ukakatika, wala hakuweza kuurudisha kwake tena. Madhabahu ikapasuka, majivu ya madhabahu yakamwagika, sawasawa na ile ishara aliyoitoa mtu wa Mungu kwa neno la Bwana. Hapa tuna mafundisho kadhaa. La kwanza, tunaambiwa tuwe wasikivu na kujitahidi, tuwe wasikivu na tujitahidi kuweka katika matendo yale tunayoelekezwa. Tunaona huyu alielezwa, alifikishiwa ujumbe wa Mungu, lakini hakuwa msikivu, na tunaona mkono wake ulikauka pale anapojaribu kumnyoshea mtu wa Mungu mkono ulikauka au ukakatika. Jambo la nyingine tulojifunza hapa ni Mungu anadhihirisha, tunaona Mungu anadhihirisha ukuu wake kwa kukausha mkono wa Yeroboamu na kubomoka kwa ile madhabahu yake ile. Jambo la tatu tunalojifunza ni tusipende kuunyoshea watu wa Mungu bila kuchukua tafakari ya makini. Tunaona huyu bwana alichukua maamuzi ya haraka bila hata kutafakari ule ujumbe alikuwa anapewa. Na pia kitu kingine tunachoweza kuona hapa, kuna wakati mwanadamu unaweza kupata maumivu ya mwili ila ni kwa faida ya roho. Kwamba huyu bwana mkono wake ulipokauka, basi tulitegemea kwamba angejitafakari ni nini kimemsababishia yote haya, na hata mwambie yule bwana kwa nini umenifanya hivi, lakini tunaona hakufanya hivyo kwa sababu moyo wake ulikuwa umeshamgeuka Mungu, kwa hata ile consciousness ya kumrudia Mungu ilikuwa mbali na yeye. Lakini tunajifunza kwamba kuna wakati unaweza kupata maumivu ya mwili, lakini ni kwa faida ya roho.
Unaweza?
Unaweza kupata maumivu ya mwili lakini ni kwa faida ya roho, kwamba ujitafakari wapi ujichunguze ni wapi umekosea ili uweze kurudi kwa Mungu. Tunakwenda swali la tatu. Je, Yeroboamu alimpa nini au alimofa mtu wa Mungu au alimpa nini ofa mtu wa Mungu? Hii tunaiona mstari wa 7, kitabu cha Wafalme 13 mstari wa 7. Mfalme akamwambia mtu wa Mungu, karibu nyumbani kwangu ujiburudishe, nami nitakupa thawabu. Mambo tuliweza kujifunza ni kama ifuatavyo. Tujihadhari na mali au tamaa ya vitu vitokanavyo na uovu, maana Mungu huchukizwa navyo. Kwa hiyo Mungu alimkataza kwa sababu anajua mali zilizoko pale na chochote kilichotoka pale hakiko katika nia njema, kilitokana na uovu. Kwa hiyo asishiriki, asiwe part of it. Kwa na sisi ni ujumbe kwetu pale tunapojua kuna mtu ana mali ya uovu na nini, tusiwe washirika, kwa sababu ni vitu ambavyo tunakuwa part ya kushiriki ule uovu wa yule mtu. Jambo jingine tunalojifunza ni kuisikia sauti, tujifunze kuisikia sauti ya Mungu na kuitii sauti ya Mungu. Huyu ambaye tunajifunza kutoka kwa huyu kutoka Yuda, kwa hapa aliisikia sauti ya Mungu na kuitii, akaenda vizuri. Tunakwenda swali la 4. Ni uongo gani nabii mzee wa Bethel aliusema? Hii tunaipata kutoka Wafalme 13 mstari wa 18. Akamwambia, mimi nami ni nabii kama wewe, na malaika akaniambia kwa neno la Bwana kusema, mrudishe pamoja nawe nyumbani kwako, ale chakula akanywe maji. Lakini alisema uongo. Kwa hiyo ndio uongo ambao nabii mzee wa Bethel aliusema. Hapa tunajifunza kwamba
Kwa hiyo hakuwa nabii.
Na basi mtu yule akarudi pamoja naye, akala chakula, akanywa maji nyumbani mwake.
Okay, malizia. Yeye hakuwa nabii.
Kwa hiyo tunajifunza nini kutokana na hii? Tunajifunza kwamba believers au muamini Kristo yupo katika majaribu makubwa. Tunaona huyu nabii kutoka Yuda alijaribiwa mara ya kwanza na ofa ya mfalme, aliweza kuishinda. Ila hii ofa ya pili ilimshinda. Na nafikiri haya aliyapata majaribu wakati mgumu, kwa sababu tunaona ukisoma vizuri utaona alimkuta ameketi chini mwaloni. Tunaamini hayo ni mazingira ambayo mtu amechoka, ana njaa, ana kiu, alafu anaona analetewa ofa nzuri namna hii na nabii mwenzie, akaona na yeye nabii.
Akawa na mimi nabii.
Kwa hiyo alikuwa tempted akaingia. Kwa hiyo kitu tunachojifunza kwamba unapokuwa karibu na Mungu na chances za majaribu yanakuwa ni mengi zaidi. Kwa hiyo tujifunze zaidi, yani kipindi hicho ni kipindi cha kuwa karibu zaidi na Mungu ili uweze kuyashinda majaribu. Swali la tano ni kwa nini nabii kijana aliuliwa na simba? Hii tunaiona kwenye mstari wa kitabu cha Wafalme 13 mstari wa 21. Nabii kijana aliuliwa na simba kwa sababu hii nime summarize tu, sijasoma mstari ulivyo, lakini ukisoma mstari wa 21 inaonekana ni nabii kijana aliuliwa na simba kwa sababu aliasi kauli ya Bwana, hakuitii sauti ya Mungu ya kutokula wala kunywa katika mji ule. Kwa hapa nabii kijana, hapa tunajifunza mambo yafuatayo: obedience. Nabii kijana huyu nabii kutoka Yuda hakutii sauti ya Mungu. Aliweza kuikataa ofa ya mfalme, lakini wakati huu alifuatisha maneno ya nabii mzee, kwa alikosa ile obedience ya Mungu na consequence yake ilikuwa ndio hiyo kuuliwa na simba. Yeye alikuwa amepanda punda, simba hakula hata punda, lakini yeye mwenyewe aliuliwa. Kwa hiyo tunaona kabisa ndo consequence ya kukosa utii. Jambo jingine tunaweza kujifunza hapa ni ili tuweze kuwa na obedience au utii, yatupasa tuwe hodari au tuwe shujaa kwa kujazwa neno la Mungu kiasi kwamba nafasi ya temptation kutoka, nafasi ya majaribu kutoka kwa shetani, yani nafasi ya majaribu kutoka kwa shetani ikosekane pindi unapoacha ule upenyo ambao labda hapa tunaweza kusema jambo kuu tujifunza base meditation. Meditation inamaanisha ni kwamba kila mara unakuwa katika ile hali ya umungu, unaweza kuwa unasali kimoyo, ile inakusaidia shetani anakosa fursa ya kukujaribu. Akitaka kuingiza anakuta uko na Kristo. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni silaha yetu hodari ya kushinda vita dhidi ya majaribu ya shetani. Swali la sita, lipi lilikuwa kosa la makuhani ambao Yeroboamu aliwaweka wakfu? Hili jibu lake tunaliona Wafalme wa Kwanza sura ya 13 mstari wa 33. Baada ya hayo Yeroboamu hakuiacha njia yake mbovu, lakini akafanya tena makuhani wa mahali pa juu wa watu wowote, kila aliyetaka akamweka wakfu, ili wawepo makuhani wa mahali pa juu. Jambo hilo likawa dhambi kwa nyumba ya Yeroboamu, hata kuiharibu na kuifuta usoni pa nchi. Hapa tena tunaona huyu jamaa, kulikuwa na sheria kwamba makuhani watatoka katika kabila la Walawi, lakini huyu yeye akajifanyia mtu yoyote anaweza. Kwa hiyo hapa tunaona naye huyu amekosa obedience, na consequence yake ilikuwa ni kizazi chake kitafutwa katika uso wa nchi, na yalitimia yote haya. Asanteni.
Asante sana. Asante sana group namba 1. Sasa nakaribisha michango. Sijui kwa upande wako, lakini hii chapter mimi imeniwazisha mambo mengi sana. Yaani huyu Mungu bana, yani basi. Karibu kama kuna nyongeza.
Kuna swali wako hapa, maexpert wetu wa sura ya 13 watatusaidia kuijibu. Au kuna kitu umeguswa unataka uongeze? Kaongea mambo point nyingi sana, obedience, kutokutii, mambo ya vyakula, swala la majaribu. Unaweza ukaileta sasa kwenye mazingira yetu, au kuna chochote cha kuongeza, au mwenye group member au group anataka kuongeza eneo lolote, karibu. Karibu mama.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mimi nina swali hapa kwa huyu nabii alivyomwambia uongo ile kwamba njoo nyumbani kule, ile mara ya pili akamkubalia.
Mstari wa 18.
Unapoendelea hapa, baada ya kula akasema kwamba saa 21 akamlilia yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda akinena, Bwana asema hivi, kwa sababu umeiasi kauli ya Bwana wala kuishika amri ile aliyokuamuru Bwana Mungu wako. Yani akamlilia. Yani hapo najiuliza swali kwamba yani kwa nini alimlilia, alisikitika kwamba alichomwambia alikifanya makusudi, alikuwa na makusudi kusudi aangamie, au hakujua kwamba nikimwambia hivi ataangamia.
Unaweza ukaijibu? Umemwelewa mama swali?
Mimi
Kama umeelewa karibu. Karibu.
asante. Kwamba yule nabii kijana aliuawa na simba kwa sababu hakuitii sauti ya Mungu ya kutokula wala kunywa katika mji ule. Yule nabii mzee alipokuwa akimwita, kwa jinsi maandiko yalivyo, inaona hakujua kwamba yule bwana alikuwa na nadhiri ya Mungu.
Na nadhiri.
Na ndio maana hata yule aliweza kukubali kwamba nabii mzee, tena mzee wa chukala chumvi nyingi, lazima anachoniambia ni hakika. Na akarudi kwa kuamini kwamba nabii. Ndio maana tunarudi pale pale, hata sisi kuna manabii wengi, tuangalie kwa kuwa nabii amefanya jambo, anafanya mambo makubwa, lakini wakati akila yule kijana, yule nabii kutoka Yuda, sauti kamjia yule nabii mzee kumwambia, na neno lile lilimjia nabii mzee wakati akila kwake, kwa huyo nabii atauliwa njiani kwa kuwa ameasi kauli ya Bwana. Ndio maana aliumia sana yule nabii mzee kwamba kumbe alikataa, ilikuwa ni halali yake, ingawa aliambiwa, lakini aliamini, na kwa sababu hakufunuliwa wakati akumuita, kwa alikuwa na haki ya kulia.
Alikuwa.
Na ndio maana ukisoma hata baada ya kuuliwa yeye ndio alimzika, na yeye alipokufa akasema na mimi nizikwe katika kaburi hili. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele. Asante sana, asante sana. Mmelijibu vizuri sana. Mwingine kuna nyongeza au swali au chochote ambacho hii sura imekugusa? Na mimi wote tumeisoma, si ndio jamani? Kama kuna lolote unataka uongeze hapo. Karibu dada.
Sifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mi kuna mstari hapa ambao umenigusa, anasema ikawa mfalme wa nne, mstari wa 4, sura hiyo ya 13, ikawa mfalme Yeroboamu aliposikia maneno ya yule mtu wa Mungu, alipopiga kelele juu ya madhabahu, pale madhabahu akasema mkamateni.
Mstari wa ngapi? Tuambie. 4. Okay.
Yaani nilikuwa namwangalia huyu mfalme, nadhani ni kama mahubiri fulani. Yaani baada ya kupokea mahubiri yale ayafanyie kazi, labda afanye toba. Sasa yeye anasema mkamateni. Yaani nilikuwa najiangalia namna labda wakati mwingine dhambi tunazozifanya, yaani wakati mwingine unasikia kitu ambacho kinaweza kikakusababisha ukaondoka kwenye dhambi, lakini unajaribu kuzima ile sauti, yani isisikike, kwa sababu yani sitaki kuondoka kwenye uovu, yani nataka nibakie hapa.
Kwenye hali yangu ile.
Sasa huyu anataka kuharibu. Sasa namtafakari Yesu alisema mimi ni nuru, amekuja yeye kama nuru. Watu hawataki kuingia kwenye nuru, wanakimbia. Yani unajaribu kudhibiti, yani hii kitu kisije, yani kuweka mipaka. Huyu nilitegemea kwamba angefanya toba, kwa sababu mmoja alitambua kwamba Mungu yupo. Ukiangalia huku mwishoni alipokatwa mkono, alimsihi yule mtu wa Mungu akasema, basi muombe huyo Mungu wako anirudishie mkono.
Uniponye.
Maana yake alijua kwamba kuna Mungu. Sasa
Na alirudishiwa mkono.
Sasa unaweza kujiuliza kwamba hata katika maisha yetu kuna sauti tunazizima, zinahubiri habari ya tuache uovu, lakini tunajaribu kuzima au tunakimbia, yani tunaondoka hapo mahali. Huyu alijaribu Kwa namna hii kwamba yani mkamateni, lakini Mungu akatumia njia hiyo akamtoa mkono ili aendelee kutafakari ukuu wa Mungu, lakini bado unaona haikuwa hivyo.
Asante sana, asante. Wanadamu tuna mtindo huo sana, yaani tukichomwa, na nishasema hapo kuna aina mbili za neno, yaani kuna kwenye Biblia kuna watu walichomwa na neno wakasema tufanyeje, akaambiwa tubu. Wengine walichomwa Stefano wakampiga mawe. Sasa yani neno linapokuja kwako unalireject, unaliaccept. Unaweza ukalireject kwa kupiga mawe au ukaliaccept kwa kusema nifanyeje. Sasa huyu ndio. Asante baba, karibu na mzee sasa.
Yesu Kristo.
Milele amina.
Imefanana fanana na huyu dada alivyozungumza hapo kwamba kwa nini mfalme alikuwa anajua kabisa madhabahu inahudumiwa na wale makuhani Walawi, na Walawi walibaki kule upande wa kwake.
Yes.
Kwa nini akaamua kuwachukua watu wa kawaida kuwafanya wawe manabii, wakati wale Walawi ndio wangewafanya wale wananchi wake wakubali kabisa kwamba tunaabudu yule Mungu wa kweli kama tutakavyokwenda kumwabudu kule Yerusalemu?
Ni swali eh? Okay, nadhani watu watajibu hapa. Karibu, nimemwelewa swali. Na halipo straight jibu, lakini litatusaidia sana kutafakari. Kwa nini huyo Yeroboamu anajua? Jamaa alikuwa hajui. Anaelewa kwamba utaratibu zipo na tulisomaga kwenye mambo ya Walawi, Kumbukumbu la Torati, utaratibu uliowekwa, nani ambao anakaa na kaka ameelezea hapo. Nani ambao anatakiwa awe kuhani, ni watu gani? Inafahamika. Yeye akachukua watu wote, ndo anauliza kwa nini? Mnahisi ni nini kilichopelekea? Mzee Maganga alafu milele amina.
Tumsifu Yesu Kristo. Na mimi nina swali langu vile vile. Kuna sehemu moja sijaelewa.
Okay, sawa.
Huyu nabii mzee kwa nini alidanganya? Kwa nini alimdanganya yule nabii kijana? Kwa sababu yule kijana alikuja ana mission yake. Lakini angalia huyu nabii mzee anamfuata mpaka anambadilisha, mpaka anaona kumbe nimefanya kosa. Kwa nini alimdanganya? Mimi sijapata jibu.
So hivi alijibiwa?
Limejibiwa.
Limejibiwa? Wamelijibu. Ndio ile swali, jibu swali la kwanza. Na labda atalielezea tena. Na hili limepata lilijibiwa.
Ilijibiwa.
Amelijibu. Mama utalielezea tena? Kwa kifupi tena.
Naweza sawa.
Muelezee.
Okay.
Kwa kifupi tena, labda baba alitolewa kidogo.
Nilisema hivi kwamba nabii mzee sasa ni kwamba wale nabii vijana walikuwepo na walisikia zile taarifa wakati nabii wa Yuda alikuwa anamweleza mfalme, walikuwepo. Alipotoka kurudi na kukataa zile thawabu na vyote alivyokaribishwa kwa mfalme, nabii wa Yuda akawa anarudi, akaondoka. Wale watoto wa nabii wakaenda kumweleza baba nabii mzee kwamba kuna nabii amekuja kufanya hiki na kile na kile, kausha mkono bwana, na akaomba radhi, akarudishiwa ule mkono, lakini ameondoka na amekataa kula wala kunywa, amesema hawezi kama nadhiri ya Bwana ilivyo. Basi yule nabii mzee akaona huruma, kwa mimi tafsiri yangu, akaona si vyema, yeye ni nabii mzee na wa siku nyingi na hajaona ono lile, akawatuma akamfuata kumuomba, rudi, njoo. Hakuwa anajua kwa maelezo ya hakujua ni kwa nini, hakuwa anajua kwamba nadhiri ile ilikuwa ni yenye adhabu ndani yake.
Okay.
Kwa wakati anakula sasa, baada ya kufika na yule bwana alimwamini nabii mzee kwamba, na nafikiri katika kipindi chote kile hakuona dalili yote ya kuona kwamba kuna shida, kwa sababu yule mzee alimwamini. Ameonyeshwa na Mungu, alisema kwamba na yeye ni nabii na ameona kwamba anatakiwa ajale kwa nabii, sio kuna kula kwa mfalme, kwa nabii.
Na yeye ni nabii pia.
Kwa wakati akila ndio neno la Bwana likamjia nabii mzee kwamba huyu hakika atakufa, hatafika kwao. Kwa maana, na ndio maana aliumia, akalia sana nabii mzee, kwa sababu aliumia kwamba amemrudisha kwa ahadi zake bila na yeye bila yeye kumuuliza Mungu kwanza.
Okay, au ni tafsiri kwa sababu asante. Kwa sababu mstari wa tuangalie, nadhani swali natoka mstari wa 18. Akamwambia, mimi nami ni nabii kama wewe, na malaika akaniambia kwa neno la Bwana kusema, mrudishe pamoja nawe nyumbani kwako, ale chakula akanywe maji.
Kama wewe. Amen. Yes.
Lakini alisema uongo.
Yes.
Ndio hicho.
Yeah. Pale alijua tangu mwanzo.
Ila alisema uongo.
Alijua.
Alijua
Alikuwa anajua.
Na unaona?
Alijua, lakini Lakini
Baada ya kuzungumza akasema,
Alisema Mungu hakumsemesha.
alisema kwa hiyo
Mungu akumsemesha.
ni kwamba ni kwamba ni sawa kabisa kwamba yani Mungu hakumsemesha.
Unaona nani eh?
Lakini wakati anamwambia, kwa sababu ukisoma mbele zaidi
Yeah. Nia yake ilikuwa njema.
Yaani aongee hivyo kusudi ale.
Yaani mimi mwelewa alipojibu toka mwanzo nilielewa kwamba huyu mzee alikuwa na nia mbaya. Nia yake ilikuwa mbaya, njema tu kwamba na yeye ale.
hana nia mbaya. Yeah. Aya.
Sasa hebu tafsiri nyingine imesema amesema uongo. Hebu naomba usome tafsiri ya mstari wa 13. Hiyo tafsiri inasemaje? Mstari wa 13 18. No, 13 18 inasemaje?
Naye
Huyo mzee wa Betheli akamwambia, mimi pia ni nabii kama wewe, na Mwenyezi Mungu amenena nami kwa njia ya malaika akisema, mrudisheni nyumbani kwake, ale chakula na kunywa maji.
Sawa.
Lakini huyo nabii mzee alikuwa anamdanganya tu.
Mungu hakusema. Mungu alishamwambia yule nabii kwamba
Watu wake.
sasa mwalimu, mimi nataka niendelee hapo.
Oh, okay, unachangamka hapa eh?
Nataka niendelee hapo. Kwa nini niliuliza hilo swali?
Yes, kwa nini uliuliza swali?
Tunatakiwa kuwa na sikio la tatu au jicho la tatu kutambua vitu.
Yes.
Katika akili ya kawaida unaweza usijue. Huyu nabii mdogo alitumwa na Mungu wazi kabisa, mission yako, nenda na usile. Sasa haiwezekani Mungu ajipinge katikati kwamba unakwenda afu unakutana mwingine anakwambia kula.
Yeah.
No way. Kwa hiyo hapa tunahitaji Roho Mtakatifu hata zaidi, jicho la tatu, sio akili ya kawaida.
Na yeye mwenyewe alikosa kutii.
Sio mtu tu akwambie.
Na ndio maana tunasema kuna manabii na manabii wa uongo.
Ni wa uongo.
We have to be careful.
Yes.
Ndio, lakini intention ya huyu mzee jamaa ilikuwa mbaya, yaani simtetei.
Haikuwa mbaya.
Mimi nataka tujadili.
Mimi kwangu danganya.
Lakini alidanganya kwa lengo baya.
Zuri. Lengo zuri.
Yaani mimi tunajadiliana tu.
Na
Yaani alidanganya kwa lengo baya, yaani alikuwa anataka,
mimi kwa nafikiri alimtamani yule kijana.
alitamani.
Alimtamani. Yaani kama nabii mwenzie. Yaani kwamba ameweza kufanya jambo kama hili.
Yes, lakini fundisho bado lipo kwa baba anachokisema hapa.
Yes.
Ni sawa, inaweza ikawa tuwe makini na manabii.
Yes. Na manabii
Na of course, yani juzi niliongea hata yani watumishi wote, sio nabii, nabii ni hata mimi, hata kama ni mimi.
na watumishi tu wote kabisa.
Yaani kwa sababu mnakumbuka niliongea mahali juzi, Hezekia aliambiwa atakufa.
Ndio.
Isaya alitumwa kama nabii, akamwambia Hezekia aandae mambo ya nyumbani mwake kwamba atakufa hakika.
Yeah.
Sawa?
Ndio.
Ni nabii na Mungu amemtuma.
Yes.
Nataka nionyeshe, unajua prophecy pia watu wanasema mbona mtu ametabiri kitu fulani hakijatokea.
Yeah.
Kuna mambo mengi, yani ni somo pana.
Sana.
Prophecy, unabii unaweza ukachange kutokana na environment au mtu.
Yes. Yes.
Kwa hiyo pale kwa mfano Hezekia, nabii Isaya katumwa na Mungu, nenda kamwambie Hezekia aandae mambo ya nyumbani mwake kwa sababu atakufa hakika.
Hakika.
Jamaa alipopewa hizo taarifa akaenda kuomba, akamwambia Mungu, mimi unanijua ni mtumishi wako, nikumbuka sadaka zangu, nimejitoa kwa moyo wangu wote.
Alijinyenyekeza. Alijinyenyekeza. Mimi kumbuka sadaka zangu.
Mungu naomba unikumbuke. Nabii anatumwa tena Isaya, anaenda kumwambia, akamwambia Isaya ataishi, nimemuongezea miaka 15.
Nikamwambia itaishi 15.
Je, ule ujumbe wa Mungu wa kwanza ulikuwa ni uongo?
Hapana.
Yaani ndio nataka kusema haya mambo ya Biblia ndio nasikiaga watu wanalalamika, huyo mtumishi ameongea uongo. Yaani prophecy inaweza ikabadilika. Kikubwa wewe fikiria Hezekia angekuwa kama sisi, umeshaletewa ujumbe, utasema basi jamani, jamani nakufa, mtumishi wa Mungu kabisa amesema, tena ni nabii Isaya alishatabiri habari za Yesu.
Ah, basi. Adios. Tena
Yaani ni mtu anayeaminika Isaya, lakini huyo akagoma.
kabisa.
Kwa hiyo kuna mambo unaweza kuna watu kwenye Biblia walimtisha hata Yesu, akina na Mungu, akina Musa.
Musa
Mungu anabadilisha, Mungu anasema basi bana haya. Kwa hiyo kikubwa sio kila ujumbe wa nabii ni mbaya na sio wote ni ukweli.
Ni mbaya.
Anaweza akabadilika. Unaweza, kuna uongo. Mtu anakutabiria mambo ya uongo, kuna mengine ya uongo, utakufa utafanyeje, na wewe unalijua neno. Kwa hiyo hapa kuna mimi nilipigia mimi mwenyewe, yani ulichojiuliza nilitegemea mjadala uwepo. Lakini yule mzee kiukweli ulikuwa hakuna kitu cha hila.
Hila.
Ila imemponza uwezekano wa kumbadilisha na nini.
alikuwa anaangalia uwezekano labda wa kubadilisha mambo yaweze kwenda vizuri.
Kwanza kula ni nini? Sasa nitaongea hapa kitu kingine. Mzee, naona umenyanyua mkono muda mrefu.
Mimi nadhani hapa ni kulinganisha.
Eh?
Kulinganisha kauli.
Yes.
Kauli unaopewa ya Mungu na kauli
Yes.
Hapa ni kwamba lazima usikilize kauli ya Mungu
Yes.
na usibadilishe kwa sababu ya kauli ya binadamu.
Mnamsikia mzee anachokisema?
Ndio, nimesikia.
Yaani kuna kauli ya Mungu. Na kauli ya Mungu inakuja kupitia neno, si ndio?
Manabii.
Alafu kauli yangu ya nabii mimi. Kuna mambo mengine sasa hivi niwafundisha ni doctrine, lakini ni mawazo ya watu.
Ni kweli.
Ni mtu tu kamwambia kwamba weka Kanuti yeye kutokana na huduma ulionayo au wito unayekuitia usile chakula hichi. Si ndio? Calling ya kwako naifanya doctrine, naenda kuwafundisha watu. Si kama mnanielewa?
Yeah.
Sasa neno la Mungu linasemaje? Ndio anachokisema mzee. Kuna kauli za watu, maneno ya watu. Mungu anasemaje? Nadhani tutoke hapo. Hapo tukae hapo ndio pa muhimu.
Sana.
Sawa, kwa chochote unachokisikia. Sasa ndio maana lazima tujae neno la Mungu la kutosha. Sababu utadanganywa. Utadanganywa, mtu anaweza akatoa prophecy ni ya uongo kwa sababu ya labda kitu ambacho Mungu amemsemesha yeye, hakiapply kwa watu wote. Kwa hiyo hicho ni cha muhimu tunapoisoma hii habari. Kuna swali la mzee, nadhani kila mtu yote anaweza kajibu. Yule pale nyuma amesema ilikuwaje sasa Yeroboamu anajua kabisa kwamba anayetakiwa kuhani makuhani pekee, yeye akachagua yoyote tu Lawi. Yeye kwa nini? Hii kwa mawazo mnahisi ni nini?
Pia alitaka wale ambao
Ngoja
Yes, jaribu, tujaribu. Ni mjadala, hii ni Bible study. Mjadala, karibu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amen.
Kwa mfano, nilikuwa nasikiza Radio Maria juzi juzi tu hapa. Padri mmoja alikuwa anafundisha anasema ili uwe padri kuna utaratibu, na ili uwe askofu kuna utaratibu. Lakini sasa ukiangalia kuna madhehebu mengi, mtu anachomoka leo anajiita askofu. Huyu ni askofu kweli? Kwa hiyo sasa, kwa mfano Walawi, ule ulikuwa ni mpango wa Mungu. Nimegawanya kazi, watu hawa mtafanya hiki, watu hawa ndio watakao kuhudumia kanisani, Walawi. Sasa huyu navyoona mimi kwa mawazo yangu, alikuwa anataka kufikia lengo kwa haraka haraka. Ana makabila 10, amejenga madhabahu yanahitaji watendaji, na watendaji hana, na watendaji wale wanatakiwa muda wa kuandaa. Kwa hiyo akaona hamna kazi, kwa sababu Walawi wenyewe hanao wa kutosha. Kwa hiyo pick anybody, wewe kanisa ile hapa tutahudumia pale. Kwa hiyo alikuwa anafanya kwa haraka haraka, lakini haya mambo yalikuwa yanatakiwa yaandaliwe kwa utaratibu. Tumsifu Yesu Kristo.
Okay. Milele amina, asante. Mwingine mnahisi nini kilimsababisha Yeroboamu aende ndivyo sivyo? Karibu mama.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ukisoma yale maandiko yanasema kwamba mwanzoni alihofu, alipata hofu kwamba wengi aliokuwa nao ni Waisraeli watakuwa wanakwenda kuabudu kule kwa kabila la Yuda na Benjamin walioachwa kule.
Yes.
Kwa ile hofu yake, ili niweze kuwadhibiti hawa na mimi nitengeneze madhabahu yangu na watu wangu naotaka mimi watakaotii ninachotaka mimi. Na ndio maana akatengeneza vitu ambavyo aliwalazimisha waabudu pale. Kwa hiyo ni hofu yake na kutaka milki, aweze kuicontrol milki yake. Ndio maana aliamua afanye hivyo.
Okay. Asante. Labda niseme hivi. Jibu alipo straight pale lakini linaonekana. Najua wanasema ukitaka umjue mtu tabia, mpe pesa, mpe mamlaka. Mpe mamlaka. Sasa nataka kusema nini? Madaraka. Yaani hiyo level ya juu, hata level yako wewe kuna mambo unaweza ukayafanya ambayo husiki. Sasa tukija kwenye swala la ndoa, ili nishushe chini kabisa. Baba na mama, kuna responsibilities za baba, roles za baba, za mama, si ndio? Baba kwenye familia. Mama anaweza akawa na madaraka kuliko baba, akaanza kuingilia. Tusiangalie picha ya juu tu. Ukaanza kuingilia majukumu ya baba kwa sababu nina pesa au nina madaraka. Kwa hiyo hapo tayari umeingia ndoa. Yaani unaweza usio tabia, na hizi tutaendelea kuona yaani hawa watu, kuna watu walikuwa wazuri tu, akipata madaraka utaona huko wafalme anabadilika, anaanza kuona kuna shida gani? Sinaweza tu mtu yote akatoa, kwani kufanya uvumba hivi kuna shida gani? Si mtu yoyote. Yaani yuko mtakuja kuona kuna mmoja Nani? Alichelewa, ni Samuel si nani? Alimsubiri kwani ameenda sijui alichelewa, akaamua yeye akamchukua mtu. Yaani anaanza kufukiza uvumba. Samuel ametokea. Ni nani? Sauli. Akaambia umefanya nini? Kwa nini usingesubiri? Mamlaka, madaraka na pesa yanaweza kusababisha tu kuona naweza nikafanya chochote kwa sababu una power. Umenipata? Na power ni nani? Ndio mnaona hata vijana hawa waliochaguliwa chaguliwa wengi wa ukoo wilaya wa mkoa, mnaona shida, si ndio? Yaani madaraka, alikuwa madaraka hawaja train, hawajafanyaje na madaraka makubwa. Yule mmeona yule wa wapi anachunguzwa sasa hivi bado mambo umeona ana nguvu, yani ana nguvu ya kuingia hotelini na kufanya analotaka. Madaraka usipokuwa makini yanakuondoa. Achana na hayo ya juu, unaweza kuona hata kwa level yako umekuzwa haraka, yaani utaanza kuona kuna mambo utaanza kuyafanya. Mimi naweza bana, wewe mambo yaani Mungu utaniambia nini? Mimi na hela, si ndio? Haujui kwamba title ya mke ipo. Una hela, una nini, nafasi ya mke ni mke, ya mume, ila unaweza ukaingia ukaanza kufukuza uvumba kwa sababu ya madaraka au ya pesa ulizonazo. Umeshaenda nje ya kusudi. Tumsifu Yesu Kristo. Ndicho ambacho jibu halionekani kwa haraka, lakini lipo, ni madaraka tu. Anasema utaniambia nini? Nina uwezo, utaniambia nini? Mtu yoyote nenda pale. Ya Sauli ile ndio inaumiza sana, kwa sababu alipomaliza akamwambia umefanya nini? Nani amekupa jukumu la kufukiza uvumba wakati wewe sio? Na Mungu aliweka utaratibu toka mwanzo. Kwa hiyo tuna taratibu ambazo tumepewa. Huo nimetoa mfano wa rais ni mmoja tu, lakini kuna vitu vidogo vidogo vya kwetu tuviangalie. Unaweza ukafanya kitu kwa sababu ya pesa ulizonazo au madaraka ulio au influence ulionayo, ukasema mimi nafanya. Ndicho alichokifanya huyu. Tumsifu Yesu Kristo. Nadhani tumeelewa hapo, si ndio? Tutasikiliza sio wengine. Ni kingine, mimi hii habari kuna mambo mengi sana yameniumiza hapa, nimewaza. Huyu aliolewa na simba. Sema Mungu aise, yani kuna mambo kienda kinyume. Sisi kinachotusaidia sisi sasa hivi ni damu ya Yesu. Yaani Yesu Kristo alipokuja tunatembea. Lakini angalia mtu anachemsha kidogo tu. Kaambia wewe msosi wa simba. Na ni mtumishi. Akaliwa na simba, story imeisha. Huyu mwingine si mkono nini, mkono unaganda pale. Okay, kuna mfano mwingine umekuja hapa nataka niseme kuna yule nabii hata anaimbaga, kuna mwimbaji anaimbaga alikatika kuongea yakaja maandishi mene mene na peresi. Alivichukua vyombo, tutakuja kukuta kwenye Daniel, si ndio? Vyombo vya ibada akaanza kuvifanyia kuvilia chakula. Ni madaraka. Yaani kuna vyombo vizuri hivi ni vya ibada. Yeye akachukua akaanza kunywa pombe, akaanza kunywa chai. Kaja mkono unaandika, hauoni, mkono haoni mtu. Kaandikwa mene mene na tekeli na peresi. Ufalme wako umepimwa, ukaonekana umepungua. Utaondoka, utaondoka. Nani kweli? Akaenda akawa kichaa, unakumbuka? Rais wa nchi akaa porini miaka na manywele na kila kitu, akawa kichaa kwa sababu ya ninakwambia haujawa na hela za kutosha, haujawa na madaraka, bado hatujajua tabia yako. Unaweza kusema mimi mpole bana, mimi mpole, mimi hauna kuja, bado hujashika hela. Ukishika fedha za kutosha, ukapata madaraka, ndio tutakujua. Utaendelea kuwa humble, utaendelea kuwa na watu, utaendelea kuwa na majirani, utaendelea kwenda jumuiya, utaendelea kuja Bible study, utaendelea kumwabudu Mungu. Ukipata pesa, ukipata madaraka, ndio tutajua. Sasa hivi inaweza ikawa labda mtu hana, labda ndio maana anakuja kwa Yesu. Najua sio nyie mko vizuri, sasa sema nyie. Nasema wengi itakuwa hivyo. Inaweza ikawa hata mimi. Unapata madaraka. Ndio maana kweli najitahidi, namuomba Mungu sana. Namuomba Mungu katika level yoyote. Mimi ukinikuta nasali chumbani nalala paka chini. Yaani sitaki ije itokee uje upate niwe msomi, si umesoma, si una hela, si unaanza kubadilika. Mbaya sana. Yaani mbele za Mungu ni mbaya sana. Tuliongea siku ile utofauti wa Suleiman Daudi ni moyo uliopondeka. Ndio Mungu anautafuta. Anasema moyo uliopondeka ndio Mungu. Sasa Suleiman alianza kujenga kiburi. Daudi siku zote moyo wake ulikuwa umepondeka. Siku zote. Na ufalme alionao, mali alizonazo, moyo wake alikuwa akienda kwa Mungu. Angalia vitu alivyoviandika. Nafsi yangu ya kutamani kama ayala aionavyo mito shauku ya maji. Si anaenda kwa Mungu anacheza mpaka nguo inaanguka. Mpaka nguo inaanguka. Moyo wake kwa Mungu ulikuwa umepondeka. Kati ya kitu cha kuomba Mungu, muombe Mungu hicho kitu. Akupe moyo uliopondeka, usije ukabadilika.